Kwa majina mimi naitwa Star Kid. Mchezo wa leo kupoteza kwetu sisi.
Hebu ngoja kwanza. Mbona umeziba jicho kwanza?
Kuziba jicho hii ni icon yangu. Kuna msanii wa nje anaimba nyimbo za nje anaitwa Ruger. Kwa hiyo ni icon, nimeziba jicho, nimekuja na mwaka huu kwa staili mpya. Na staili hii imetrend mpaka uwanjani. Kuna siku ya leo, tukio hili la leo huwezi ukakosa kuona hii sura ina jicho moja. Lakini niwaambie tu wapenzi, mashabiki, wanachama wa Young Africa, kupoteza siku ya wananchi ni mchezo wa kimakosa, hakuna mpira usiokuwa na makosa. Pamoja kocha na benchi la ufundi tumeangalia sehemu gani ya kurekebisha, kwa sababu wachezaji hawa wamekutana leo, tumeona kitu, tunataka tukafanye kitu. Siku ya tarehe 12 Msimbazi ajiandae, tabu ipo pale pale na mwakani tena. Kupoteza siku ya wananchi sio kupoteza faraja kwamba tumepoteza makombe. Sisi tunaweza tukapoteza siku ya wananchi, lakini hatuwezi tukapoteza makombe. Makombe yote tutakusanya na nakuahidi tutapeleka yote makabatini, na wale Kunyakunya FC waje tena waibe.
Mnaweza mkaanza na ngao ya jamii.
Hapa ninapokuambia ndo tunaanza, sio tunaweza, tunaanza na ngao ya jamii. Ukisema mnaweza mkaanza, maana yake hakuna uhakika. Sisi tuna uhakika, tunaanza na ngao ya jamii, tunaweka kabatini mwali wetu, alafu tunaenda kushiriki kimataifa. Hao wameleta mchezaji wao jana striker. Hivyo wewe kwa akili zako timamu, wewe unaweza ukamchukua mchezaji yule unamuita Esmena, sio Osimena yule, manake sio Osimena, Osimena aje kumfunga Yanga kwa beki zile kwa beki zile nyuma pale.
Mpeni taarifa, mpeni taarifa.
Huyu mshabiki wa Simba anashangilia sisi kufungwa.
Mpeni taarifa, mpeni taarifa.
Sisi kufungwa, nasemaje? Hatujapoteza faraja. Sisi tutaumia, tutakuwa na uchungu kupoteza makombe, lakini sio kupoteza hii siku ya Yanga Afrika. Hapa tulikuwa tunajichua, tunafanya mazoezi, tumeangalia kikosi A, tumeangalia kikosi B. Ally Kamwe ye mwenyewe ana furaha kwa sababu amejua mapungufu hapo wapi, sema warekebisha. Pasipo kucheza hii mechi ya kirafiki tusingejua makosa hapo wapi. Kwa kocha ameshajua mistake gani imetokea katika timu yake, anaenda akasaisha makosa. Tutaingia tena uwanjani tukikutana na mnyama, nasema tunafanya tunakula nyama, hatuachi kichwa wala mkia.
Guantanamo Bay hiyo. Guantanamo Bay hiyo Zanzibar.
Watakunya sana. Na Shalulile ndo ameanza kufungua magoli akaunti yake kama namna hiyo. Unamwona mwamba kwa staili yake anaenda wa wa wa, we uogopi?
Hem tena.
Anaenda kwa wa wa wa, we uogopi? We uogopi?